On Tuesday.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena kuzungumza mimi pamoja na wewe ndani ya Papaontuesday wiki hii, na leo pamoja na wiki ijayo katika mwezi huu wa tano, nataka niongelee the process of becoming. Yani the process of becoming inamaanisha hatua za kuelekea kule unakotaka kuwa. The process of becoming inamaanisha mchakato wa kuwa. Unapotaka kuwa, kuna mchakato wa kutaka kufanya wewe ukue unavyotaka kuwa. Na siku ya leo nataka nitumie mfano mwepesi sana wa fundi cherehani. Nipata mkasi hapa, nataka niutumie hapa katika kufundisha kwangu siku ya leo. Ukienda kwa fundi cherehani anapokuwa anataka kushona nguo, kwa sababu tunataka kwa mafundi katika kukata na kuzitumia zile nguo, kuna mchakato wa kutengeneza nguo kutoka kwenye kitambaa. Na nataka nitumie mfano wa fundi cherehani kwa kutumia process nne ambazo anakuwa anazifanya. Moja, fundi cherehani anataka kushonea nguo, cha kwanza anakichukua kile kitambaa, anakiangalia kwenye kichwa chake, kwenye picha yake ana picha ya suruali, ana picha ya gauni, ana picha ya kitenge aliyokuwa nacho kichwani. Sasa anataka kitengeneze kile kitu kuja kuwa katika uhalisia. Cha kwanza anachokifanya, anapima kile kitambaa kama kinatosha. Nitaelezea baadaye katika kufafanua the process of becoming. Anapima kile kitambaa. Akishapima kile kitambaa, anafanya jambo la pili, anachukua mkasi, anakata sawasawa na vipimo kwa kile kitu anachotaka kukifanya kuwa. Jambo la nne, anachukua sindano kwa ajili ya kushonea na cherehani yake, anaanza kushona, anaanza kutengeneza, anaanza kukata. Kama ile nguo ingekuwa ni mwili, pengine tukisikia kuna maumivu, yani analia wakati mchakato unaendelea. Lakini wote ni mchakato wa kutengeneza kitenge. Huu wote ni mchakato wa kutengeneza suruali. Is a process of becoming, mchakato wa kuwa kile kitu ambacho kinatakiwa kuwa. Kitu cha nne ambacho baada ya fundi kumaliza kufanya, anachukua pasi, ananyosha, anaondoa mikunjo mikunjo. Akishaondoa ile mikunjo mikunjo, inanyooka. Ikishanyoka, kila mtu anafurahia nguo, lakini wanasahau the process of becoming. Natoa mfano ufuatao. Pointi yangu ya kwanza nikirudi pale, unapotaka kuwa kile kitu unachotaka kuwa kwenye maisha yako, usiogope gharama ya kufikiri, usiogope gharama ya kujifunza, usiogope gharama ya kupima, kwa maana kama vile nguo ilikuwa inapimwa kwa maana ya ukubwa wake. Hivi mimi Sam Sasali ninataka kugombea ubunge, ninaweza kuwa mbunge? Jipima, fanya SWOT analysis, pima strength, pima uwezo uliokuwa nao, pima madhaifu uliokuwa nao, angalia viashiria vyako, vitu vinavyokuwa kwako ni vikwazo, angalia vitu ambavyo kwako vinaweza kuwa ni threats, angalia chochote ambacho unadhani kwamba hiki kitu kinaweza kikanikwamisha, lakini pia unaona kuna opportunity gani, kuna fursa gani zipo katika process of becoming. Hakuna mtu tu anaweza kukurupuka akawa vile anavyotaka kuwa. Kuna mfano mmoja kwenye Biblia, Yesu anasema, ni nani mtu anataka kujenga mnara asiketi kwanza akahesabu gharama, akapima gharama ya kuwa. Kama unataka kujenga gorofa la kwenda juu, gorofa mbili, gorofa tatu, lazima uketi uangalie, ninazo fedha? Vyanzo vyangu vya fedha ni vipi? Hauwezi kuwa unavyotaka kuwa kama haujawahi kukaa na kuangalia unakotaka kwenda, uwezo uliokuwa nao. Jipime, jiangalie, kisha baada hapo unaanza kuchukua hatua polepole, kama fundi cherehani anapokuwa anapima zile nguo, anapima kile kitambaa, anampima yule mtu kama ana fit na kile kitambaa kama kitatosheleza. Usiogope kufanya analysis kwenye maisha yako. Hauwezi kuwa unavyotaka kuwa kama haujajua njia unataka kuipitia. Kaa, tafakari, angalia, nataka nisome jioni, ninaweza? Ninazo fedha? Nitapata wapi fedha? Nitasoma wapi? Na kwa nini nataka nisome? Chakata kichwa chako. Kichwa kimeumbwa kwa ajili ya kuchakata mambo. Kwa hiyo usiogope kwa kinakuwa kiko kazini saa hizo. Unapotaka kufanya jambo lolote kwenye maisha yako, pima. Una uwezo wa kulifanya?
Unazo nguvu za kulifanya. Nakumbuka wakati ninasoma topic ya planning kwenye issue za management, mwalimu wangu Geleja doctor aliyekufundisha akasema, planning is deciding in advance what to do, where to do, who is to do na when to do. Lini utafanya, nani atakusaidia kufanya, wapi utafanya na nini utafanya. Ukichakata haya mambo yatakusaidia sana. Huwezi kusema tu maisha mbele kwa mbele, Mungu ameyakusudia. Utakula za uso, kwa sababu hautakuwa vile unavyotaka kuwa, kwa sababu hata ukiwa uliwahi kupanga kuwa. Kama unataka kupanga kuwa, utakuwa. Pima. Hilo la kwanza. La pili ni kuambia kuna kukata. Kukata, kuna vitu vingi sana katika process of becoming. Inawezekana ukabidi uondoe baadhi ya vitu ambavyo havihitajiki kwenye maisha yako. Inawezekana ibidi upunguze ama uondoe baadhi ya marafiki zako. Inabidi pengine upunguze, uondoe baadhi ya tabia zako. Ama wakati mwingine na kulazimu kuhama mtaa unaokaa, kwa sababu hautakuwa unavyotaka kuwa ukiendelea kukaa katika huo mtaa ama huo mkoa. Kuna wakati ili ukue unavyotaka kuwa, kuna maeneo lazima uondoke. Unaweza nikakatalia, lakini kuna wakati mwingine, I'm telling you the truth, kama kuna baadhi ya marks unazitaka katika kufaulu, kuna baadhi ya shule lazima uhame.